Nirejee ustazi kama.
Yaani anauliza muulizaji kwamba mume anaumwa muda mrefu sana, tendo la ndoa haliwezi, ima ameparalaizi, hapati haki yake ya tendo la ndoa mwanamke kwa sababu ya kuumwa kwa mume wake. Je, atamstahimilia au kwamba atadai talaka au afanyeje ili maana yake kwamba aweze kuwa yeye yuko katika hali iliyokuwa ni nzuri, au kwamba atakwenda kukidhi sehemu nyingine, lakini bado atabakia na mume wake.
Mimi nakumbuka katika mambo ya msingi ambayo huwa tunahusiwa kabla, yani tunapoingia katika ndoa ni swala la subra. Kwa hiyo manake mwanamke anatakiwa aendelee kusubiria, yani mumewe, endelee kumsubiria mumewe, na huku akiwa ni mwenye kutarajia zaidi tena akhera kwa kule kuambatana na jambo zima la kusubiria mumewe. Wa ila tena ikishindikana tena ndio kama ambavyo nimetoa maelezo, sitaki kurudia tena.
Hebu kamwite Musa. Musa akaingia mitini, naona muda mrefu ndio uko chooni tu.
Kwa hiyo utamsubiria mumewe, utamstahimilia huku akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ile jambo
Naam, Abu Ibrahim, swali.
Muuliza ustadh. Swali langu kwamba nataka niunganishe lile lile aliouliza shekhe hapo kwamba hajawahi kukwambia niache, lakini akakwambia sasa nataka uniache. Kwa nini? Sikupendi tena. Yaani sababu kwa kutajia sasa sikupendi tena au sikutaki tena, unafanyaje?
Allah mbariki ndugu yetu. Anasema anaunganisha na swali la baba yetu Musa nani
Sheikh Fatehi bwana.
Taki kwamba sasa mwanamke akakutajia,
Abu Hambal anasema.
Abu Ahmad.
Anaye Hambal.
Asante.
kwa hiyo akakutajia hasa kwamba niache kwa sababu sikutaki tena, humo moyoni. Mwanzo nilikutaka lakini ndo kwa sasa hivi sikutaki tena. Nakumbuka yaliwahi kuna njia, nakumbuka moja katika masiku ya darasa hapa pia niliwahi kuulizwa swali kama hilo, kama nitakuwa sijasahau, na mwongozo ambao umetolewa ni kwamba kuna njia ya mwanamke yani akifikia katika hali kama hiyo, basi kuna njia ile ya kisheria ya khulu. Maana basi kama hunitaki inabidi yani unirudishie mahari yangu nikatafute mwingine. Yani hiyo ndio njia ambayo ilikuwa ya kisheria pindi ambapo mwanamke anapokuwa tayari ameshashindwa kukaa na huyo mume kwa sababu ambazo anaziona. Allahu a'lam.
Mimi nataka niulize swali hilo la Abu Ibrahim. Nakwambia hivyo kwamba sikutaki tena, ndio moja kwa moja tu utakwenda kwenye khulu, au kwamba wewe utataka kujua amekwambia sikutaki, sikupendi kwa sababu zipi? Yaani utamuuliza swali kama hili.
Swali hilo lazima lije, yani hiyo hatua kwamba khulu ni masala kwamba sasa ndio ashashindikana, ndio swali nakumbuka lilivyoulizwa hivyo, sitaki, sipendi tena.
Sikupendi tena.
Yani maana yake hapo bila shaka zishapita hizo habari kwamba kwa nini sitaki, sitaki. Kwa hiyo zishatumika njia za kwenda sijui kwa wazee, sijui kwa wajomba, kwa mababa wakubwa, sijui kwa nani. Kila anapokwenda yeye msimamo wake ndio huo tu, sitaki.
Kwa hiyo manake kwanza utamuongoza, yani wataitwa wazee, ile jambo likaliwe kitako.
Tumepata huyu mmoja akakwambia yeye sikutaki, sikupendi, lakini kuna mwingine kajitokeza, yeye hawezi kukwambia, lakini katuma ujumbe kama mikoba, kaandika sikutaki, niache, lakini kukukabili kashindwa. Huyu hapa unafanyaje?
Ile swali jibu tu. Ndio tunauliza, hii ni njia ya kusoma.
Maana ndo yuko kijijini huko Kungwini, ndo kadhi wetu wa Salafi.
Na bismillah, ha?
Basi
Swali yaani anasema swali, anauliza mzee Ali kwamba swali lile la Shemuda limezunguka, mmekuja kwa mimi, mmekuja kwa pale, mmekuja pale, sasa hivi kwa mzee Ali pale, kwamba huyu mwanamke kuzungumza hawezi, na wako wanawake wako katika hali kama hiyo, lakini ima ameandika kikaratasi kitandani au ameandika katika mkoba, katika kawa, sikutaki, sikupendi tena, niache, simefahamu.
Koba makawa.
Sasa wewe ukakuta unafanyaje?
Maelezo yanarudi pale pale, lazima uulize, yani utafute sababu ya jambo hilo ni kwa nini, yani ima kwa kumkabili mwenyewe au kwa njia ile ile ambayo yeye ameitumia. Yani ukiona kwamba njia ya kumkabili mwenyewe pia itakuwa jambo ndio liko vile vile kwamba hatoweza kukwambia, basi vile vile maanake njia aliyotumia yeye na wewe utaitumia vile vile. Lakini ama njia ya kuandika kwamba yeye kaandika na wewe tena ndio utumie njia ile ile ya kuandika kwamba niache, na wewe ukaandika karatasi pale niache, au hiyo usitumie wewe. Wewe utatumia njia ya baba au mama au wale watu wake wa karibu ambao yeye yani anakuwa ana uwezo wa kuzungumza pindi pale ambapo yani atakapoulizwa, yani kutafuta sababu, kwa sababu kitu cha msingi ni sababu. Kwa nini siku zote hizo tunaishi hapa, tushazaa watoto watatu hawa, alafu leo hunitaki? Yani kwa nini hunitaki? Hebu leta sababu za msingi, yani kama utajaji kwamba
Naam. Yangu Mula, kuna swali limezalikana kwa. Haya, naam.
Mwalimu wangu hapo kila akijibu anaeleza kutaka sababu za upande wa pili ya kwa nini anadaiwa talaka. Sasa mwanamke anatoa sababu, wewe mume wangu, labda kwa vivazi vyako au
Maneno yako mabaya.
maneno yako mabaya, nipe talaka yangu.
Sasa.
Unachukua hatua gani?
ushataja tatizo hapo. Maanake kama tatizo lishajulikana, manake hapo tena ndo zichukuliwe, yani zichukuliwe zile hatua ambazo zinatakiwa kuchukuliwa za kisheria. Yani kama tabia zako mbaya, manake mwanamume ndio ujirekebishe sasa hivi. Na kama una kesi nyinginezo ambazo mwanamke anazishtakia kwake mwanamume, yani kwa mumewe, basi ndo kama hizo kesi zitakuwa ni za uhakika, basi ndo ni wajibu kwake kujirekebisha. Kama ambavyo mwanamume akimgundua kwamba mkewe ana kesi fulani, ni wajibu kwa mwanamke kujirekebisha kesi zake, vivyo hivyo mwanamume. Allahu a'lam.
Haya, wacha tupumzishe. Abu Medi njoo. Haya, nataka.
Lakini kinyume na huyu mwanamke, muulize huyu mwanamke, je, naye kama anaumwa hawezi kutenda tendo la ndoa na mumewe?
Shazamu yako kuuliza.
Huyu mwanamke kama naye anaumwa hawezi kufanya lile tendo la ndoa. Sasa huyu mume je, atastahamili kivipi?
Naamini kivipi? Sasa hivi anaumwa ni mwanamke.
Anaumwa ni mwanamke, pale ilikuwa ni mwanamume, lakini sasa huyu mwanamke.
Naam. Anaumwa ni mwanamke.
Bismillahirrahmanirrahim. Ikiwa mwanamke anaumwa, kwanza mume kinachotakiwa kwake yeye kumtibu yule mke. Kwanza kinachotakiwa kwake yeye kumtibu yule mke, ampe muda, yani kama alivyokuwa muda yeye mwaka mzima huyu mume, kwamba akae mwaka mzima, ikiwa yeye hapandi mlima, akae mwaka mzima, basi na mke hivyo hivyo atakuwa nafasi ile kwamba na yeye kwanza atibiwe, na ikiwa bado pia pataangaliwa kama ana uwezo ataongeza, na pia atamkururia hivyo. Na ikiwa hana uwezo wa hilo tendo la ndoa huyo mwanamke, pia inawezekana akamwacha kama hana uwezo wa kuongeza mke, labda ashafanya kila hatua, inawezekana pia akamwacha. Tukizungumza tendo la ndoa, maana hawezi hasa, sio ile la kawaida kawaida,
Sio kawaida kawaida. Sijui lipi hilo la kawaida kawaida.
hawezi, yani anaumwa kwa sababu ikiwa mwanamke yule, kwa sababu lengo ndio ustareheke naye, na lile lengo lishakosekana la kustareheka naye yeye. Mfano wewe mwanamke umempendea hivi kwamba huyu mzuri, sheria pia kuna nafasi kwamba akiwa mbaya ile kapooza yeye kila kitu, yani hawezi lolote, ruhusa inakupa sheria kwamba wewe mke mwingine na huyu umwache. Allahu aalam, yani umwache, yani fahamike vizuri, yani umwache kwa wewe huna uwezo wa kuongeza mke mwingine. Kama unao wa kukaa na wawili, huyu hapa mfanyie ihsan. Naam, Allahu aalam.
Aha, mwingine anataka kumuuliza swali. Naam, yangu bora. Muulize swali.
Nakuta baadhi ya nukuu kwenye vitabu na maelezo ya baadhi ya walimu kunukuu maulama kwamba ni haramu kumwingilia mke wako kama mnyama, wakitoa maelezo ya kwamba mke anatakiwa aandaliwe. Kuna uelewa gani kwenye hayo maandalizi?
Endelea.
Katika kumwandaa mke haitakikani, na sio wanachuoni tu, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume amekataza kumwendea wanawake kama wanyama, yaani wewe unaingia unadapia tu. Kuna kitu inatakiwa na sheria ambazo kinakifunza. Kuna kitu kinaitwa mudaaba. Mudaaba, kucheza naye yule, sio unamuingilia tu kama mnyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hilo, sio wanachuoni. Kabla wanachuoni, Mtume mwenyewe kuna hadithi katika hili.
Nataka hayo maandalizi, kuna uelewa gani? Off mic.
Maandalizi. Katika maandalizi hilo binafsi yangu mimi nitaelezea. Kila mmoja ile la mwenyewe mwenyewe.
Inatosha. Inatosha. Haya, tutakuja kueleza darasa nyingine. Mwingine mwenye swali? Mwenye swali mwingine naam.
Sheikh Omar au wapi? Sheikh Omar.
Natoa nasaha hizi katika hii kuhusu kusema mwanamke hakutaki, naona kama halikujibiwa vizuri. Wanawake ni hii ni kawaida yao kwenye nyumba, ndio maana utaona watu wengine kila siku wanaacha, lakini asio mwanamke akikwambia sikutaki, hii ni kawaida yao. Sikutaki, hufai nini, isipokuwa utumie busara tu. Kama hakutaki mwambie sawa, nenda nyumbani kapumzike, ukesha mpelekee haki zake zote zinazostahiki, mpelekee mapambo yake na kila kitu chake. Ndio maana utaona wengine sisi tumeishi si chini ya miaka 36 sasa hivi, lakini vijana sasa utaona siku mbili tatu tu washaachana kwa sababu hawana nasaha. Hilo ni jambo kubwa tu, usimwache, isipokuwa chukua hivyo nilivyokuambieni, usichukue kalbi kasi.
Naam,
Namuuliza shehe wangu kuhusu talaka.
Tabiri siku ukija unkimbie.
Talaka. Tunasikia talaka tatu zikitoka, wengine wanasema ni kwa ni moja tu ile zote tatu, wengine wanasema zote tatu, wengine kwa ni moja. Je, kishe
Mimi swali langu, pindi kijana anatafuta mke, anataka kuoa, yani anatafuta hatua ya mwanzo ni mchumba, ameshaonyeshwa sehemu fulani yupo yule binti, kwenda kule, mambo yale manne aliyotufahamisha Mtume, mara nyingi mwanamume humvutia, ameyakuta, lakini mwanamke akaika sharti moja, sema pindi utaponioa katika ndoa, mimi nataka niishi kuwa mke peke yangu, sitaki ukewenza. Kama wewe kijana unatafuta mke, je, mke huyu utamuoa ama utamuepuka?
Ijapo katika hilo swala ninavyokumbuka mie, wapo katika wanachuoni wanaelezea hivyo, lakini hilo sharti haliwezi likaingia kwa sababu kuna sehemu nimesoma sijui jana sijui wapi ipo darsa. Hakuna sharti ambalo halimo katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mwanachuoni cho sehemu niliposoma huko anasema sharti hilo fahuwa batilun, hilo ni batil. Ushafahamu? Fahuwa batilun, sharti hilo litakuwa ni batil. Kwa hiyo hata kama umeweka, kwa sababu hii jambo la kuongeza mke na kuongeza wake ni kuna aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ushafahamu? Yani wawe ni wake wanne wawili, ushafahamu? Kwa hiyo akisema kwamba usiniongezee mke, usiniongezee mke mwingine, sharti hilo halitotekelezeka na wewe utakujiongeza mke na utakuwa huna makosa, japo kwa wapo wengine wanasema.
Nitakuongezea hapo hapo
Shartu nikah na shartu fi nikah.
Sasa utamfahamisha wakati ule ule kabla kumuoa, ama utamuoa pasi na kumfahamisha.
Hapo ndo swali la
Utamuoa kwa sababu ndio unamtaka. Ukimfahamisha hapo utamkosa huyo mtu. Allahu a'lam.
shartu na shartu fi nikah sio?
Mwisho je, tumalizie hapa, nenda kae. Inatosha, wewe unatosha. Mwingine wa mwisho. Aha, wa mwisho.
Naam.
Wa mwisho.
Nishachoka.
Wa mwisho. Shabisi njoo. Ndio hapa alikuwa anataka kumtaja Abu Bakar hapa. Abu Bakar acha nipumzishe njia mpya kidogo. Aha. Haya.
Basi.
Bado maswali matatu kumalizia darasa.
Shia Juma.
Viperuzi. Swali muulize.
Haya, namuuliza.
Asina ustadhi anachukua maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mie namuuliza kwamba kwanza iko ndoa ya Muislamu na Mkristo?
Kwanza maswali mangapi mzee?
Na la kwanza akinijibu hilo ndo linakuja jingine sasa.
Nyingine haya. Aha. Ndoa ya Muislamu na Kristo? Hiyo sauti. Niweke hapo karibu na mdomo.
Bismillahirrahmanirrahim. Hakuna ndoa baina ya Muislamu na Mkristo.
Kuna ndoa baina ya Muislamu na Mkristo. Eh? Swali la pili,
Kuna kwa vile hakuna ndoa ya Mkristo na Muislamu tutasema wameishi tu. Kuna bwana huyu kaishi na mwanamke, kaishi naye yeye mwanamume Mkristo, mwanamke Muislamu, wameishi kama mke na mume vile, na wakabarikiwa watoto wawili wa kike. Lakini baadaye zikatokea tafrani, na yule bwana alikwenda kumuoa Mkristo mwenzio, huyu aliachana naye, kwenda kumuoa Mkristo mwingine. Huyu mama huyu yeye alozaa naye ikabidi amtoroke yule bwana, kamtoroka kabisa, hamjui hata alipo, kaondoka na wale watoto, kwa sababu alijua wale watoto akiwaacha kule watakuwa Wakristo, watamfuata baba yao wale. Kwa hivyo kakimbia nao wale.
nani?
Huyu mwanamke yeye Muislamu yeye, kaondoka nao wale watoto wawili wale, na kaondoka nao kwa makusudi.
Mwanamke Muislamu.
Ingewaacha yule bwana yule tayari alikuwa anakwenda nao kanisani wale.
Sawa sawa.
Aha, kwa hivyo kakimbia nao tena, kakimbia sa katoka Arusha huko kaja zake Zanzibar. Aha. Kwa bahati alipofika hapa kaolewa na Muislamu.
Ndio. Muislamu.
Kaolewa na Muislamu.
Ndio ndio.
Sasa tuwatazame wale watoto kwanza. Wale watoto yule bwana mkubwa hata akifa yule hawawezi kumrisi au anamrisi wale.
Ndio dini tofauti.
Dini tofauti, kwa hivyo harisi hapo.
Ndio tofauti maana ndoa ile.
Ikhtilaf dini hapo.
Ndio Kristo yule mwanamume.
Sasa hawa watoto wenyewe tunawahesabu vipi? Mayatima?
Wanasemeka kwamba baba yao ambao walikuwa wamebidi sio baba yao halali katika ndoa ambayo ilikuwa ya Kiislamu. Wanasemeka hivyo.
Kwa hivyo wataingia kwenye kundi la mayatima.
Kundi la jibu mimi kule kwa huyu.
Sasa
Mayatima vipi sasa?
Swali la tatu la mwisho.
La tatu uliza tatu.
basi
Ndio.
ushafahamu.
Mayatima si mayatima.
Swali la tatu la mwisho. Muulize swali la mwisho.
Nani?
Huyo hapo.
Hapa Abu Aslam.
Ustaz, mimi nakuuliza, je, inafaa talaka dawa?
Haraka tu acha.
Yes.
Swali la mwisho. Naam.
Abu Qudama.
Tumejalia kwamba wewe ni daktari, akakujia mama ambaye kajifungua nyuma kama miezi 3 nyuma hivi. Kwa baada ya kutoka mama akaambiwa, na kwa mujibu wa njia aliyojifungulia, njia ya operation, Wewe utakiwa kubeba mimba miaka 2 au 3 mbele, lakini mume kakataza kutumia njia hizi za kisasa. Lakini pia hizi njia hiyo ya kutoa nje si njia ambayo ya kuaminika, kwa maana kupata mimba kwa mwanamke ni hatari. Je, njia hizi za kisasa kama wewe tabibu, kwa kuzingatia maslahi ya afya ya mwanamke, utamshauri vipi huyu mwanamke?
Njia ya kisasa kama hivyo unakusudia. Hiyo njia ya kisasa unakusudia kama hivyo.
Kutumia kondom, kuna kutumia vijiti vya kuzuia uzazi kwa kipindi fulani, kuna sindano, na kila moja ina muda wake maalum. Sasa kwa mujibu wa kitibabu, kuna njia za muda mrefu kama za miaka 5 kama kijiti, lakini mume kakataa kutumika njia hizi, na kama tutaruhusu kutumia hii njia ya kawaida ambayo ya kuteremsha, ni njia ambayo haihakikiki haraka, maanake anaweza kupata muda wote ujauzito. Kwa kuzingatia afya ya mama, tutamshauri vipi mama?
Kwanza zitosha la ustadh Shanipa.
Kutumia njia za kisasa kama hivyo, kutumia vijiti ama kutumia kondo, hizo sitomshauri kwa sababu zina athari ndani yake. Tayari kuna athari kubwa ya kutumia masuala kama haya. Kama njia ya kijiti ukitumia, kuna athari kubwa ambayo inawezekana ikatokezea kwa mama. Au kutumia njia ya kondo vile vile kuna athari zake kutumia njia ile. Yaani kuna effect kubwa, tukisema tuichambue maana yake hatuweza kuondoka sasa hivi kutumia njia hizo. Kwa hivyo hapo la msingi maana yake ni kushauriwa, na katika Uislamu maana yake yanachukuliwa yale mashauri ambayo yanatolewa na daktari. Daktari kasema kwamba huyu basi azuilike asipate ujauzito kwa muda wa kipindi fulani, basi ushauri ule utachukuliwa maana yake na utafanywa kazi. Kwa hiyo cha msingi maana yake ni kushauriwa katika maswali kama hayo. Au sije kujibu vizuri swali lako?
Shamjibu vizuri, shamjibu vizuri, shamjibu vizuri. Inatosha. Nakujibu vizuri kwa sababu watu wa khibra ndio ambao wanakuwa wanazingatiwa na jazakumullahu khair. Huu leo tuko tunafanya muraja. Muraja huu ni muraja wa aina yake, na huwa baadhi ya sehemu huwa tunafanya, na leo tumeshtua tu, lakini inshallah huwa tunafanya. Kwa hiyo mtu kama hapitie apitie, kama hapitii kitabu ajitahidi anapitia, na kwa sababu tunajengana kielimu na tunakuzana kielimu na darasa yote, na kwa sababu hatujazoea tu hapa, lakini muda wa kuondoka ilikuwa bado kabisa, muda wa kuondoka ilikuwa bado kabisa. Kwa wengine naona mashallah wamesimama kule nyuma, tunaonea huruma yaani kitako mashallah, umefahamu eh? Lakini muda wa kuondoka bado kabisa, kwa sababu ya muraja kama huu, mara nyingi kuondoka inawezekana tukaswali saa 3:15, ndio tunaofanya baadhi ya misikiti, na walillahi alhamdu. Kwa hiyo unamkuza mwanafunzi katika mazingira fulani ya kielimu. Kwa hiyo unaposoma kitu jitahidi kukipitie, akisha vile vile ukiulizwa swali jitahidi kulifafanua vizuri, yani sio kwamba iwe short, alianzie mwanzo, unaanza ujue kwamba hapa kuna kitu hichi kiingie katika swali, kitu hichi kiingie katika swali, na jawabu leo hili, leo jawabu leo hili, kwa sababu hapa hili swali nalichukulia kwa mtu ambaye ndo kwanza, yani kwamba yeye halijui hili swali na jawabu, ina maana unamkinaisha asiweze kuuliza jambo jingine lolote lile. Kuna swali ambalo nitaka kulielezea kuhusiana na mwanamke akiwa katika hedhi na mwenye janaba au mwanamume mwenye janaba, kwamba jambo la kusoma Qur'ani, jambo la kusoma Qur'ani ambalo swali lilikuwa linamuhusu Abu Humaidi. Abu Humaidi amebaisha kunia anajiita Abu Fadhli, umefahamu eh? Sasa alijibu akasema kwamba wallahu kwa bifalaq wa binasi, kwa yeye anasema kwamba sio katika Qur'ani kama ambavyo alivyosema Imam Nawawi na kadha na vitu kama hivyo. Na kuna swali ndo Shemula akaliuliza pale, lakini kutokana na muda tuliache, tutakuja kulieleza kwa sababu nilichotaka sasa tujue ikifika siku nyingine, tukija siku nyingine, si kwa maana Jumamosi watu wakimbia sema wale walichaguliwa wale Jumamosi inakuja, Jumamosi itakayokuja tunasoma, kwa sababu tayari wiki iliyopita tulitoa fursa ya maswali. Wiki hii ilikuwa ni muraja wa wanafunzi, na hizi zinakwenda hewani, yani rekodi kwenda zake hewani, kama ambavyo kuna darasa moja ambayo inakwenda hewani. Sasa kama ufahamu yangu tena uko koradi zitakutoka kwa hewani, sijui umefahamu eh? Inakwenda hewani. Alhasil kwamba mmejitahidi katika kuelezea, walillahi alhamdu wal minna, na maelezo yalikuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Kwa hiyo tuwe na ihtimamu ya kusoma, tuwe na ihtimamu ya kufanya bidii, tuwe na ihtimamu ya kushughulikia dini katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, na hii isipelekee kwamba mtu akasema mimi nilisoma dua siku ile ndio maana sikuchaguliwa, na siku dua hizo Allah hatazijibu. Kama leo nilisoma dua ikawa sijakuchagua, maana nyingine ah, Rabbi asinichague, sijajipanga leo. Sasa kama Allah alikujibu siku hiyo ndo kakunusuru, usije ukasimama hapa mikojo ikakutoka. Kwa hiyo ndo Allah akakunusurisha. Sasa siku nyingine sasa wewe jipange kwamba siku nyingine ikija, na hatujui siku gani. Yaani kwanza muraja huu hauambiwi kwamba leo muraja, muraja huu hausemwi. Hafla tunajiona vup tusheka muraja fulani. Na iko design nyingi, sio kwamba iko hivi tu, iko design nyingi kweli yani. Na siku hapa naweza kuja kwambia haya leo tusome kitabu, tunakusikiliza wewe tu. Sasa usidurusu tu wewe. Nimefahamu? Manake hapa kile kitabu nilikuwa nakuja nacho juzi ndio nilichokiandika, maana yake hichi leo ni mwazima jamaa tu. Tutaki hayo. Hayo hatuyataki. Kwa hiyo muraja, tukisema tunafahamu muraja, muraja unakuwa hausemwi. Sijui umefahamu? Muraja unakuwa hausemwi, unakuwa unaibuka tu vup. Kwamba huu ndo muraja, na tunajua kwamba kweli nani nani anasoma, nani nani anasomi, nani nani anafuatilia, nani nani hafuatilii, nani nani. Kwa hiyo muraja unakuwa hausemwi. Sasa ikiwa unakusudia kwamba ufungamana na masala ya kielimu, ina maana ufanye nini? Usome, udurusu, jitahidi. Kuna baadhi ya maelezo tutakuja kuyatoa katika darasa itakayokuja inshallah, kuhusiana na majawabu na kadha na vitu kama hivyo, kwa sababu ya muda umekwenda. Kwa hiyo kwa leo tufikeni hapo, na huu muraja usije ukafukuza watu darsa, umefahamu? Yaani ni katika jambo la kusoma na katika jambo la kukuza elimu na kuweza kuweka katika mazingira yalikuwa mazuri, na kuna miraja mingi ambayo itakuja baadaye, tunasoma kisha baadaye kwamba tutakuja hafla tu tunaweka muraja mmoja. Na alhamdulillah kuna watu wengine ni wazuri wa kuelezea, wameelezea vizuri. Kuna wengine hofu imeandama, kuna wengine vitu tofauti tofauti. Mimi nimelahidhi na mimi mwenyewe nishaandika katika memory yangu, simefahamu, fulani ana hali fulani, fulani ana hali fulani, fulani ana hali fulani, fulani ana hali fulani. Kwa hiyo katika memory yangu mimi nishaika kwamba kila mmoja kwamba najua kwamba huyu kaelezea vizuri, huyu kaelezea hivi, huyu kaelezea vile. Walillahi alhamdulillah. Lakini kiujumla nyote mmeelezea vizuri. Kwa hiyo leo tufikie hapo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu.